Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate.
Hivi ulishawahi kusikia habari za Taqi Adin Muhammad ibn Maruf? Huyu ndiye mwanasayansi makini wa wakati wote duniani. Kwenye microphone ni Volda bin Baijuka. Ninaamini unauamini vizuri sana ule msemo unaosema jali muda. Ni kweli tunapaswa kujali muda wetu. Yapo mambo ambayo huhitaji kwenda taratibu sana ili yanapokamilika yazidi kuwa imara. Basi waundaji wanajali sana muda. Kujali muda sio kutenda mambo kwa haraka haraka ndiyo uonekane ya kwamba umejali muda. Hapana, bali kujali muda katika mazingira mengine kutakulazimu kutenda taratibu sana ili kwa manufaa zaidi. Katika siasa pia kuna kujali muda. Siasa inaweza kuleta urafiki mkubwa sana miongoni mwa wanasiasa. Zipo zama ambazo siasa ilikuwa ni ya amani sana. Mmoja kati ya watu ambao walinufaika na siasa ya amani, ambapo wakati huo makombora hata hayakuwepo, ni Bwana Taqi Adin Muhammad ibn Maruf wa Damascus. Saa hutusaidia kujua muda zaidi. Saa kwa sasa zipo za namna mbili tu, za kimakenika na za kielektronic. Hizi za kielektroniki zimekuja baadaye kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia, lakini msingi wake mkuu ni kutoka katika saa za kimakenika ambazo zilibuniwa miaka mingi sana iliyopita na wataalamu mbalimbali. Binadamu hupata mafanikio zaidi pale anapotatua tatizo fulani ndani ya jamii yake. Hilo ndilo ambalo lilimpatia Taqi Adin Muhammad ibn Maruf mafanikio makubwa sana katika sayansi, unajimu, hesabati na uhandisi. Yeye ni zao la dola la Ottoman. Taki Muhammad ibn Maruf alizaliwa Damascus katika dola ya Ottoman. Baba yake alikuwa ni mwalimu. Katika ndaki aliyokuwepo mzee wake kulikuwa na maktaba. Basi kijana Taki Muhammad ibn Maruf alijisomea na kujifunza tauhidi hapo maktaba. Kadiri alivyonogewa na vitabu akaamua kuzamia katika sayansi, unajimu na hesabati. Alipita katika maktaba mbalimbali Damascus na Cairo nchini Misri. Baba yake alikuwa na marafiki ambao walijihusisha na siasa. Marafiki hao waliokuwa na maktaba zao binafsi zenye vitabu vingi sana. Basi kutokana na hilo, kijana Taki alikaribishwa mara nyingi tu kwa marafiki zake na baba yake ili akajisomee katika maktaba zao. We bwana unaona siasa ilivyo na manufaa sasa. Ni ile siasa ya amani isiyokuwa na chuki wala uadui. Ni ile ya kutojali sana chama badala ya nchi. Huo ndiyo ukawa mwanzo wa Taki kung'ara zaidi. Hatimaye Taki katika utu uzima wake alifaulu kujizolea sifa kemkem kutoka Damascus, Cairo na Ulaya. Ninaamini watu wengi sana duniani hutumia saa. Ndani ya kitabu chake cha Al-Kawakib Al-Duria fi Bengamat Al-Dauria, mtaalamu Taki aliandika namna ya uundaji bora wa saa. Yeye ndiyo mtu wa kwanza kuunda saa yenye mishale mitatu. Zama hizo saa za ukutani kubwa ndizo zilikuwa ni maarufu sana, hazikuwa na mishale mitatu. Basi saa za leo unaona zina mishale mitatu, basi ni kwa juhudi kubwa za mwanasayansi Muhammad ibn Maruf. Alieleza kuwa mishale mitatu hiyo ni kuonyesha sekunde, dakika na saa. Basi wadau mbalimbali walisafiri kutoka Ulaya kwenda kwa Taki kupata maarifa. Ingawa Taki na yeye alifanikisha kwa kupata maarifa ya sehemu mbalimbali, hasa Damascus na Cairo, lakini ujio wa saa ya mishale mitatu uliwavutia wengi sana. Miaka ikasonga mbele na sasa tunazo saa za kielektronic.
Lakini hizo haziondoi zile za kimakenika, kwani bado ni muhimu na bora zaidi. Ubunifu wake huo wa saa ya mishale mitatu aliuandika na kuufanyia kazi mwaka 1563 kabla hata ya kuzaliwa Isaac Newton. Inaelezwa kwamba sehemu kubwa ya maandiko yake kuhusu sayansi, unajimu na hesabati na hata uhandisi pia zilichukuliwa huko Ulaya. Taki aliandika vitabu 90 katika maisha yake. Vitabu hivyo vilihusu sayansi, unajimu, hesabati na uhandisi pia. Yapo masalia machache tu, mengi sana yamechukuliwa na kwenda Ulaya. Kwa hivyo unavyovaa saa ya mkononi au hiyo ambaye umeweka ukutani nyumbani kwako, tena ina mishale mitatu, basi ni juhudi za Taki Muhammad ibn Maruf. Licha ya saa za mishale mitatu, lakini Taki aliandika mengi sana kuhusu uundaji wa saa za kimakenika. Manufaa ya kazi zake yaliwafaa wengi sana. Ukifika Peramiho utakuta saa kubwa sana ya chuma ipo ukutani tangu mwaka 1898, haijawahi kupoteza majira yake. Saa za namna ile hutumia mizani, yaani kwa ndani inaendeshwa na ndoo kadhaa maalumu zenye uzito maalumu pia. Taki aliandika hayo ndani ya kitabu chake. Taki ametunufaisha sana kwa hakika. Basi kwa hayo machache tuendelee kumpongeza Taki Adin Muhammad ibn Maruf. Maana leo nimezungumza kuhusu saa tu. Jali muda ili muda nao ukujali. Kwenye microphone ni Anas Hamad, Volda bin Baijuka. Tukutane wakati mwingine. Asante.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate.
Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili. Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
wa The Father Gate. Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.